Wengi wanabatizwa, akawaambia, enyi kizazi cha nyoka, ni nani aliyewaonya muikimbie hukumu inayokuja? Halo? Akawaambia, sikiliza, haitoshi tu nyinyi kuja kubatizwa, zaeni matunda yapasayo. Bwana Yesu asifiwe. Zaeni matunda yapasayo. Tumeshajifunza sana kuhusu habari za toba hapa ndani. Toba maana yake kugeuka. Halo? Achana na hii tafsiri yetu kila siku, maombi ya toba, maombi ya toba. Toba maana yake kugeuka, maana yake kugairi. Ulikuwa unaenda njia hii, umegundua kwamba huku unakokwenda sio sehemu sahihi. Unagairi kwenda hiyo njia uliyokuwa unaenda, unageuka, unaelekea mwelekeo mwingine. Tunapozungumza toba kama sehemu ya wokovu wako, maana yake ni kugairi mambo mabaya uliokuwa unayafanya, tabia za kidunia, mwenendo wa kidunia na maisha ya kidunia. Ugeuke, ushike mwenendo mpya, uwe mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Usienende tena katika maisha uliokuwa unaenenda ya kidunia, ufuate mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui, yaani mimi saa nyingine ninapokuwa nasikiliza maneno ya namna hii huwa nakumbuka nyimbo za zamani. Haleluya. Huwa nakumbuka nyimbo za zamani. Kuna kwaya moja inaitwa Nkinga Christian Choir. Walokole wa sasa hivi hawataijua. Kwaya moja ilikuwa maarufu sana, sisi tulikuwa tunasikiliza sana nyimbo zake enzi hizo. Wana nyimbo nyingi nzuri, including nyimbo kama za Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Waliwahi kuimba wimbo kutoka kwenye Petro wa kwanza sura ya 4, hebu twende pale. Wanaimba wimbo wanasema, mnaona haya maandiko kweli yanasema mwisho umeshakaribia, mliyofanya yanatosha na kuyatenda yote penzi ya dunia. Tangu sasa msiendelee kuishi na tamaa za ulimwengu. Haleluya. Hebu soma hapo kuanzia mstari wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. 1, 2, 3, twende. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile. Weka nukta kwanza. Tingisha jirani yako. Mwambie sikiliza. Kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili, imekupasa kujivika silaha ya nia ile ile. Halo? Ehe, endelea. Kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kuunyima mwili vitu ambavyo unavitaka ni mateso. Halo? Umenielewa ninachosema? Kuunyima mwili mambo ambayo unataka ni mateso. Ni kuutesa, ni kuutiisha. Biblia inasema mtu yoyote ambaye ameteswa katika mwili wake ameachana na dhambi. Halo? Mtu yoyote ambaye amekubali kujikana na kujitwika msalaba wake. Kujikana maana yake to disown yourself. Kufika mahali pa kusema masuala ya kwangu ya kibinafsi, mambo yangu ya kibinafsi, matamanio ya kwangu, basi sasa mimi nitaishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu na kutengeneza akili yake ikae kwenye mfumo huo. Kwa lugha nyingine, kubeba huo msalaba. Biblia inasema huyo ndio atafanana na Kristo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio atafanana na Kristo. Yesu anasema mtu yoyote akitaka kunifuata afanye nini? Halafu ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Maana yake shughuli ya kujizuia, shughuli ya kujinyima starehe, shughuli ya kukataa masuala ya kidunia ni shughuli ya kila siku. Halo?
Kwa sababu hakuna siku ambayo mwili unaacha kutamani. Hakuna siku ambayo mwili unanyamaza. Mwili siku zote unalalamika, unataka kitu kingine. Jana ulizini, leo mwili utataka tena. Jana ulilewa, leo mwili utataka ulewe tena. Halo? Asubuhi ulikula, saa 4 mwili unataka kula tena. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Endelea huo mstari. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza sura ya 4. Tulikuwa tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Amen. Endelea pale tulipoishia. Tangu sasa. 1 2 3 go. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Weka nukta, tulia hapo. Tulipokuwa tunasoma last week, kuna kitu tulikisoma kuhusu Yesu kwenye maandiko kama yalivyo kwenye Yohana 6:38 mpaka 40. Yesu anasema mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake Baba aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Jesus is confessing kwamba hajawahi kuishi kwa ajili ya nafsi yake. Halo? Hajawahi kuishi kwa ajili ya nafsi yake. Na alipokutana na changamoto, nafsi yake ikawa inaita, mwili unaita, unalia. Solution aliyoifanya, alienda kwenye maombi. Akaenda akaomba, akasema, Baba, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, but I'm committed to live your will. Hello? Kama inawezekana mateso, hebu tuachane na habari ya mateso, lakini wewe unajua kwamba mimi nimekuja hapa kuishi kwa ajili ya mapenzi yako. Anasema walakini si mapenzi yangu ila ya kwako yafanye nini? Tunachojifunza hapa ni kutembea katika hatua za Kristo. Amen. Kutembea katika hatua za Kristo. Ushuhuda tulionao kwenye maandiko ni kwamba Kristo hakuwahi kuishi kwa ajili ya nafsi yake alipokuwa hapa duniani. Siku zote aliishi kwa ajili ya watu wengine. Halo? Biblia inasema alikuja kujitoa nafsi yake iwe fidia ya watu wengi. Halo? Alikuja kutoa kafara iliyo kamili ili watu wasiendelee kukaa katika hali ya dhambi na shida tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanatuambia kwenye Waefeso sura ya 5, tumfuate Mungu kama watoto wanaopendwa. Halo? Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Na tukizungumza habari za kumfuata Mungu, tunajifunza kumfuata Mungu kutoka kwa Kristo, kwa sababu maandiko yanasema katika yeye utimilifu wote wa uungu kwa jinsi ya mwili unakaa. We want to see God, tumfuate Mungu lazima tumtazame Kristo. Lazima tutembee katika hatua za nani? Za Kristo. Na ndio maandiko yanachotusisitiza pia kwenye Waebrania sura 12 kwamba tumtazame Kristo mwenye kuianzisha na kuikamilisha imani yetu. Na Kristo hakuwahi kuishi kwa nafsi yake. Halo? Masuala kama kujihesabia haki, kiburi tu cha ajabu ajabu yamejaa sana kanisani. Halo? Yamejaa sana kanisani. We are too judgmental. Yesu anasema mwana hakuja kuhukumu ulimwengu bali ulimwengu uokolewe katika. Instead of judging other people, be the reason for other people to get salvation. Hello? Badala ya wewe kuwanyoshea kidole watu wengine na kujihesabia haki, basi wewe uwe sababu ya watu wengine kupata wokovu, kupata hiyo neema ya wokovu kupitia kwako. Maana maandiko ndivyo yanavyosema. Maandiko yanasema nuru yako na iangaze kwa watu wote, wayaone matendo yako mema, wamtukuze Mungu. Manake people are supposed to recognize, to know God kupitia maisha ya kwako. Hello? Watu wanatakiwa wamuone Mungu kupitia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imefika mahali sasa hivi kama kanisa, mtu ukitembea barabarani unaogopa hata kusema mimi nimeokoka. Unaogopa hata kusema mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu usanii umekuwa mwingi sana. Hatuambiani vitu vya kweli vya msingi. Kanisani pamekuwa mahali pa kuwachochea watu kwenye tamaa ya kutafuta vitu vya kidunia Badala ya kuwafundisha watu kuachana na mambo ya kidunia na kumtafuta Mungu wa kweli na kukaa mbele za Mungu kwa moyo wa kweli. Halo? Kanisani pamekuwa hapana tofauti na kuhudhuria mkutano wowote wa wahamasishaji wanaoitwa motivational speakers. Ukiingia kuanzia asubuhi hata jioni na kuambia mwaka huu utamiliki nyumba ya kwako, utamiliki na gari la kwako, utamiliki sijui na nini na nini, na ile biashara unakwenda kufungua. Lelelelelele. Lakini watu hao unaowaambia watamiliki gari na nini na biashara, roho zao ni corrupted, zimeharibika. Hata wakipata hivyo vitu watavitumia kwa tamaa, haviwezi kumdhihirisha Mungu wala havitakuwa na ushuhuda wowote kwenye maisha ya kwao. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Si vibaya kufanya kazi na kupata vitu vya kwako vya maisha, na maandiko yanatusisitiza vitu vya namna hiyo. Lakini ukiona umekaa kwenye kanisa mahali ambapo mtumishi wa Mungu kuanzia Januari mpaka Disemba hajawahi kukuhubiria kwa habari ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, kwa habari ya kutunza utakatifu, kwa habari ya kumuishia Mungu, kwa habari ya wewe kuwa ushuhuda. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema sisi ni barua. Halo? Paulo anasema sisi ni manukato ya Kristo mbele za Mungu, kati ya hao wanaookolewa na hao wanaopotea. Halo? Kwa wanaopotea harufu ya mauti. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaookolewa harufu ya uzima. Halo? Kama unakaa kanisani mchungaji hajawahi kukushuhudia habari ya wewe kuwa ushuhuda, habari ya wewe kusababisha watu wengine wamrudie Mungu, habari ya wewe kubadilika kitabia, kutembea kama Kristo alivyoenenda. Maandiko yanasema ikiwa tunasema kwamba tumemjua, imetupasa sisi kuenenda kama yeye alivyoenenda. Ukifika mahali mchungaji hajakuhamasisha hayo mambo, you are in a wrong place. Hauko kwenye sehemu sahihi. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za ulimwenguni. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Halo? Bwana Yesu asifiwe.